Video ambazo zinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video za Zari the Boss Lady akiwa na mchumba wake akiwa kwenye sherehe ya kuvishwa pete. Video hii bana imekuja tena ikapostiwa. Hii ni video nyingine kabisa, lakini inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake ambaye ni Shakibi. Lakini Juma Lokole, shoga yake na Zari the Boss Lady, rafiki yake, shemeji yake na Zari the Boss Lady, amekuja na kuzungumzia moja ya tukio hili ambalo linaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na furaha sana, akiwa anavishwa pete na Shakibi ambaye ni mume wake mtarajiwa. Lakini video ni nyingi sana zinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa kwenye zilirekodiwa kwenye tukio hilo, huku akiwa anajipongeza na mambo mengine kaza wa kaza. Lakini hebu acha tukusogezee moja ya video hii ambayo imeposti Juma Lokole. Tukirejea tutasoma alichokiandika Juma Lokole, amesema nini baada ya kuposti video hii hapa.
حاجة ما تجي بالساهل، تعبك ما راحش في الباطل. مبروك عليك تستاهل، حاجة ما تجيب. مبروك مبروك عليك تستاهل، مبروك عليك.
Nafikiria mmetazama moja ya video hiyo. Juma Lokole hakulala usiku wa jana kwa sababu shemeji yake Zari the Boss Lady alivishwa pete. Nafikiria kati ya watu ambao wanamsupport sana Zari the Boss Lady ni pamoja na Juma Lokole. Alikuwa anaamini ya kwamba huenda Diamond Platnumz anaweza akafanya kitu kwa wakati wowote na Zari the Boss Lady. Lakini amekuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa, akasema kwamba mnalala mna raha gani nyie wambea wenzangu, akaweka emoji ya sindano, ni kama vile sindano imemwingia. Akaendelea kwa kusema kwamba ukute taifa linateketea, ukute taifa linateketea, akaweka emoji za kucheka. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba jamani, ehe, Zari kachumbiwa na pete juu, akaweka emoji za kumpigia makofi, hataki kuzini tena. Hataki kuzini tena. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole, rafiki kipenzi kabisa wa Zari the Boss Lady. Lakini maoni ni mengi sana baada tu ya Juma Lokole naye kuposti moja ya video hii hapo ambayo tumetoka kuitazama hapo, tukanukuu alichokiandika Juma Lokole. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana, na sisi tumeona tuwasogezee maoni hayo. Wadau wamesema nini baada ya tukio hili la Zari the Boss Lady? Kama nilivyotoka kuwajuza kuwa Team Diamond wanaumia kama wanavyoumia Yanga, lakini Team Zari the Boss Lady wanafurahi kama wanavyofurahi Simba kwa hivi sasa. Maoni yamekuwa ni mengi. Huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa kama Mama T mwenye miaka 40 kaolewa, mimi ni nani nikate tamaa? Sahi, congratulations Mama T, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Faima naye yupo Uturuki, anarudi na shela lake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari anapenda sana ndoa maskini, nikikumbuka alivyokuwa anajivalisha zile pete na Diamond, akaweka emoji za kucheka. Sasa hapo anaolewa au anaoa? Maana bwana hana kitu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kachumbiwa au kachumbiwa, kachumbia au kachumbiwa, kwani Nandy na Zari wana tofauti gani? Kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo anaolewa na huyo mwanaume wa pili, Ndo anaolewa na huyo mwanae wa pili kabisa, akaweka emoji za kulia. Lakini kikubwa upendo bana, mbona kuna wanawake wanaolewa na wanaume ambaye ana umri wa vijukuu vyake hamuongei. Lakini huyu hapa akasema kwamba imenishtua kidogo jamani, nashangaa, naomba iwe kiki tu make siamini macho yangu. Zari hajawahi kutuangusha, yani kuanzia enzi zile, yeye anachotaka ni utamu tu kweli kweli. Kaolewa.
Hongera Zari the Boss Lady. Komenti zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akizungumza la kwake. Nawe nakusihi andika komenti yako, lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa tukutane hapo baadaye.